Eh bana, Gigy Money ametoka kumaliza live performance yake Warehouse na niko naye sasa hivi. Watu Gigy Money! Mambo mavi.
Poa ndugu kabisa, namshukuru
Uko poa kabisa. Ba, unazidi kuni surprise kila siku.
Mungu. Oh, Kenneth the Remedy, my brother. Ah, wait, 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 wait. Sorry, baby. How are you?
I miss you.
You looking more handsome after looking more age.
Really?
Why you look more younger? Innit?
Oh yeah?
Innit? You got, what?
What?
Yeah, and I mean, thank you.
Hongera sana. Ah, umekuja leo kumsupport Jay Melody.
I love Jay Melody, honestly.
You do?
I do. He's a good artist, good melodies, good voice. Na ana mambo mengi. Anaenda kama Mwinyi ila ni mpole.
Anaenda kama?
Kama Mwinyi hivi, yani anaenda kama Alikiba ila mpole, tunajua.
Kwani Alikiba sio mpole?
Awe ni achi.
Eh bana Gigy, hongera sana. Umetokea leo kwenye step yake nyingine kwenye maisha yake ya muziki. Leo siku yake kubwa sana. Nini cha kumwambia?
Aongeze nguvu kwa sababu Jay ni mtu anaimba sana na ana kipaji kikubwa. Kama itatokea anaweza kuandaa hizi show kama hii alivyoandaa Dar es Salaam akaandaa mikoa mingine, I'm sure you're gonna support him. Yeah, na watamsupport wengine ambao sio mimi pia. Kwa hiyo ajue tu ana nguvu kubwa, ana uwepo, ana muinuko na mwamko. Umenielewa? So afanye anachokifanya. Mimi namjua Jay kitambo sana. Na naamini kuna watu wengi waliamini kumsupport wamemfelisha, watampeleka. Ila muda wa Mungu naomba nimwambie ni sahihi. He's already there. He has to do whatever he has to do. He has to do whatever he has to do. You know, right? Yeah.
Hongera sana. Eh bana, hii nisipokupongeza nitakuwa mnafiki. Mimi nafurahia sana reality show yako. Nilikwambia hata offline.
Tukiongelea reality show yangu sawa, naifanya na Dazama, lakini Zama na mimi ni chimbuko la Clouds. We do good because we come from somewhere very nice. And we know what is entertainment wants. Na tutawapa.
Hongera sana. Wakati Eric Omondi anakuja kuintroduce, aliniambia hiyo sababu ilomfanya aje ni kwa sababu alikuwa anategemea kukutana na reality show kali kutoka kwako, which kwa mashabiki naona ndio hiyo wanayokutana nayo kwamba wana respond nzuri kwenye reality show. Wakati Zamaradi anakucheki kwa ajili ya kufanya reality show,
Zamaradi hajanicheki, mimi ndo nimemcheki ni yeah.
wewe ndio ulimcheki. Ulikuwa unawaza kwamba kutakuwa kuna outcome hii?
Yeah, because it's not my first reality show. Ila yeye alikuwa ana ile belief kwa sababu watu wanamwambia kuhusu mimi mabaya ni wengi kuliko wanamwambia mema. Utawezana na Gigy hata kusumbua, lakini we already finished season 1. I wish you know what is coming for season 2.
Yeah.
Because bro, mimi nakuweka bongo la kalio. Off my fans.
Eh bana.
Naomba nimalize. Excuse unazitoa. Oh, man.
Oh, pole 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 pole.
My teeth are Venus.
I'm really sorry.
Ya meno ni fake, utaning'oa meno, utakuwa kibogoyo, utaniweka wapi bwana yenyewe sina.
Pole sana.
Ah.
Eh bana Gigy, ukikutana na shows kama za Jay Melody, you don't feel like kurudi studio kushinda studio kutoa ngoma?
By the way, I want to tell my fans right now, my YouTube channels have been hacked. I don't have any platform I can.
Really? Tangu lini? Tangu lini?
It's almost a month right now, ila nishajua watu wanapenda matatizo kuliko furaha, siwaambii tena, napambana nayo. Kwa I'm not online. Leo ilibidi nitoe nyimbo, lakini YouTube yangu haiko available. So I'm sorry to my fans and I'm working on it for them.
Hizi ambazo zinatokea, unadhani ni wasanii wenzako ama kuna watu tu hawakukubali?
Hata we nani hawezi kumzuia mtu Mungu alochaguaga. Mungu akikuchagua wewe bro, wewe hapo Clouds. Hata mjua media gani zitoa hii kichwa. So they can't put me in another place. Because I'm supposed to be in this place on this level. And I'm big, bro. With or without the YouTube channel.
Swali la mwisho na kuacha ukapumzike. Juzi kati bwana, nilikuja kwenye mambo yetu ya bata bata haya. Kuna bata moja bwana nilikukuta Gigy, ukaenda pale kwenye meza ambayo ulikuwa mastaa wenzako, ukajisnap na Jux, ukajisnap na wasanii waliobaki pale, ila Mondi ukamruka, ukaenda kujisnap na watu wengine.
Kwa sababu Jux kwa muda ule alikuwa na mahusiano na Priscilla na hisi pia ningemkata.
Hasa ile ni
Mimi naheshimu sana mahusiano. Jux yuko kwenye mahusiano na demu ambaye nahisi ashakuwa mshikaji wangu. Alafu kitokea wewe bwana wako au demu wako Ulimchukua kwa mwana, naamini mwana pia anaweza kukuibia. Kwa mimi I'm in that stage like I know insecurities. Kama najua nikimsnap itaniletea shida, sikusnap. Sipendi kumuumiza mwanamke mwenzangu pia. Yani I don't do that.
Saying haukutaka kumuumiza Zuchu.
Maybe because I can make her feel like shit. Bye.
That's Gigy Money.